Vizuri tukawa tulielewana masomo yaliyopita, ambayo hayo yaliyopita yametaja shurutu sala, kwa maana ya masharti ya sala, yametaja nguzo za swala. Hayo ni muhimu sana, ndiyo ambayo usipoyafanya ukawa huyajui utaharibikiwa. Sasa sunna za sala unazifananisha na nini? Unafananisha na kama watu mlioajiriwa, kuna kitu kazini kinaitwa overtime. Yani kuna ule muda mahususi wa kazi, ukimalizika ule muda wa kazi na ukaendelea kuwepo kazini, ule muda wa ziada ule unaitwa overtime na utalipwa. Sunna ni kitu kikubwa ambacho kinakusaidia kutunisha mfuko wako wa thawabu. Thawabu zako zinakuwa nyingi, malipo yako yanakuwa mengi, unapiga hatua za haraka kabisa kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu kujua sunna za sala, lakini ni muhimu zaidi kujua masharti na kujua nguzo. Ndugu Waislamu, sunna namba 1 ndiyo naanza kutaja hivi sasa. Naanza kutaja sunna za sala, naitaja sunna ya kwanza, jina lake inaitwa al-khushu'u. Sunna ya kwanza ni khushu'u, al-khushu'. Tafsiri yake ni unyenyekevu. Anatakiwa anayeswali kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala na kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, aswali mtu kwa unyenyekevu. Akiwa ataswali bila unyenyekevu, akatimiza masharti na nguzo, swala yake itaswihi, lakini kuna hatari akawa hatolipwa. Utaona ajabu, ala, inawezekana kuswali na swala imeswihi na sikulipwa. Naam, inawezekana kabisa, kwa sababu ibada yoyote ikifanywa panatarajiwa vitu viwili ndiyo natija. Natijatul ibadati amrani, mambo mawili ndiyo faida, ndo matunda ya ibada. La kwanza ni ile ibada kuswihi ikawa hudaiwi tena, yaani Mungu hakudai, umeshaifanya na hiyo hudaiwi. Na matunda ya pili ni kulipwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunapata yote mawili inshallah, ibada ziswihi na tulipwe. Kuna wakati anaswali mtu akatimiza matakwa ya ile swala mpaka ikamalizika na halipwi hiyo swala, hadaiwi, lakini Mungu hakumlipa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar wa rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, huenda akawa msimamaji aliyesimama kwenye ibada hana alichoambulia kwenye hiyo ibada yake isipokuwa tabu. Na kama ibada yenyewe ya swala ni usiku, akawa alichoambulia kwenye ibada ya usiku ni kukesha bure, lakini amefanya hiyo ibada. Na mfungaji, Mtume kamwita mfungaji, anaweza akawa kafunga, naam, lakini kwenye funga yake hadaiwi kuja kulipa hiyo siku, lakini hakuna alichoambulia isipokuwa kiu na njaa. Kwa hivyo sunna namba 1 ni kunyenyekea. Waislamu tunatakiwa tuswali kwa unyenyekevu. Sunna hii imethibiti kwa jumhuru Shafiia, wote wamesema kunyenyekea katika sala ni katika sunna kubwa. Dalili, amesema Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye sura nambari 23, sura ya 23 aya ya kwanza na ya pili, Suratul Mu'minun aya ya kwanza na aya ya pili. Mola anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Qad aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefaulu watu wenye imani, waumini wamefaulu. Lakini waumini gani hao?
Alladhina hum fi salatihim khashi'una, ni wale wanaoswali kwa unyenyekevu. Wakiswali kwenye sala zao unapatikana unyenyekevu. Hao ndio watu waliofaulu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye alifundisha akasema, salli mutakhashian, swali ukiwa umenyenyekea. Hii ni sunna ya kwanza, ndugu Muislamu, ya swala. Pengine itahitajiwa kujaribu kueleza kwamba huo unyenyekevu ndio kitu gani, yaani ufanye mambo gani kwenye swala yako, hayo utakayoyafanya iwe na we umehesabiwa sasa huyu amenyenyekea. Kunyenyekea kwenye sala ndo kufanyaje? Viko vituko chungu mzima tunaviona misikitini humu wanavifanya watu wakiamini kwa kufanya hivyo ndio wamenyenyekea. Kuna mwingine ameelewa kunyenyekea kwenye swala ni kupinda shingo, akisimama anapinda shingo yake. Salli fardh al-asr lillahi ta'ala, Allahu akbar, amepinda shingo namna kama hii. Yeye kajua huku kupinda shingo huku ndiyo kunyenyekea kwenyewe. Na kuna mwingine ameenda mbali zaidi, hapindi shingo tu, anafanya na kubendi kidogo hivi, anapinda paka na mabega hivi kidogo. Amejua yeye kama hivyo ndiyo kunyenyekea kwenyewe. Kalla wa alfu kalla, kupinda hakutakiwi, anatakiwa asimame mtu sawa sawa kwa namna ambayo akionwa anajulikana huyu amesimama sawa sawa. Ikiwa kumbe kujipindapinda kule sio unyenyekevu, kunyenyekea ndo kufanyaje? Ndugu Muislamu mwenzangu, kunyenyekea ni mambo matatu. Yaani kwenye swala yako kunyenyekea ni vitu vitatu. Ukifanya mambo matatu kwenye swala, unaandikwa na wewe kwamba huyu anaswali na unyenyekevu. La kwanza, ihdharul qalbi, linaitwa ihdharul qalb, ni kuhudhurisha moyo. Ni kuhudhurisha moyo ndo nini? Yani moyo uwepo hapa unaposwali, usiwe mwili tu, moyo wako upo kwingine. Sio, mnanielewa? Kunyenyekea kwenye swala ni mambo matatu. La kwanza ni kuhudhurisha moyo. Usimame, akili yako, moyo wako upo na mwili hapa, unasema nazungumza na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa unaanza kunyenyekea. Ni gumu, kwa hakika ni gumu jambo hilo, na hasa zama zetu hizi. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Ni lina ugumu wake, ila nitakuonyesha njia ya kukusaidia kuliweza. Ziko njia unaweza kulimudu. Ukiwa unaswali umesimama hapa unasali, lakini moyo wako umejaa kumbukumbu za madeni anayokudai baba mwenye nyumba wako nyumbani. Pengine kodi inakwisha au imekwisha tayari hapo ulipopanga, halafu umebahatika kuwa huyo mwenye nyumba wako mkorofi, mtata sana. Kuna wenye nyumba ukorofi wake kama jahannam, waliyadhu billahi ta'ala. Yani ikikaribia muda wa kumlipa kodi na huna, itakubidi automatically uanze kukonda. Utaanza kukonda. Sasa umeingia kwenye swala una mawazo hayo, muda wa kodi umefika na mwenye nyumba yake ni mkorofi. Bwana mmoja aliwahi kunikodisha nyumba yake, na kufurahisheni kidogo, akanikodisha nyumba yake. He's very unique. Huyo ni mtu mahususi, sijamuona kama yeye. Muda wa kulipa kodi ukikaribia, bado siku tatu nimpe kodi yake. Anaanza leo saa 1 asubuhi 12 kashafika, anaomba kiti kwa jirani, anakuja kaa hapa karibu na mlango wangu, anaanza kuchati na simu, anashughulika na simu yake. Nikitoka namkuta, Sheikh, salamu alaikum. Salam, vipi bwana? Tupo leo tumeamua kupumzika tu hapa kidogo. Nimekuja saa 1 asubuhi kaja kupumzika. Kumbe ananiandaa ile kumuona nijue wajibu wangu umekaribia. Atafanya hivyo leo, atafanya hivyo na kesho, kesho kutwa ndiyo jambo liko uwanjani. Ikiwa itakaribia magharibi hiyo siku ya jambo lake, fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Unaweza ukaomba dua hii ardhi ipasuke uingie, anavyofungua kurasa za maneno. Maana kukupiga hawezi, kukusukuma hawezi, sheria zipo za nchi, lakini utashiba maneno magumu na mabaya. Siku moja nikamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, hebu niondoe kwenye dhiki hizi, niondoe kabisa, na uniondoe kwa sababu mimi umri wangu umesogea, nakaribia nakimbiza miaka 60 hapa nilipo, nishavuka miaka 50. Kwa hiyo hata ukijenga leo maana yake utakaa miaka kidogo utaenda zako kufa. Unitoe kwenye shida hizi kwa sababu watoto wetu tunaowazaa leo wamekosa hamu, sio watoto tu, hata wazee wamekosa hamu kufundisha watoto wao dini kwa sababu ya kuangalia maimamu na walimu hali zao za maisha. Yaani mtoto anaangalia ustadhi wake madrasa anaishi vipi, mtoto anaangalia imamu wa msikitini hali ya maisha yake iko vipi. Nchi zetu huku za mashariki ya Afrika na hata mashariki Afrika ya Kati, alama kubwa sana ya ugumu na tabu za maisha wanayo walimu wa madrasa na maimamu wa misikiti. Wallahi alazim, yani unafika mahali una kama vile watu hawawapendi walimu wa watoto wao wala maimamu wao. Na kila ukizidi kuwa na maisha ya tabu utasifiwa sana. Unamuona huyu msomi walii huyu, hawa ndo mawalii wa zama hizi. Ukiwa unataka dua eti kwa kuona maisha magumu, ukipita na viraka umeshona shona viraka, haijulikani kanzu, kitambaa original yake ni kipi. Naambia walimu mkubwa sana huyu, au atakwenda Maka ndege hataki, anaendaga hivi hivi tu huyu. Subhanallah. Kwa hiyo mtoto leo anaona na mimi nikisoma dini nitakuwa kama huyu, nikisoma na mimi dini nitaishi kama huyu ustadhi, nitaishi kama huyu imamu. Kwa hiyo nguvu yote sasa inatolewa shule. Shule ndo juhudi ilikoelekezwa na sio kwenye kumsoma Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukimbia maisha magumu. Nikamwambia Mungu niondoe kwenye maisha haya muda kidogo mrefu. Nikamwambia sitaki haya maisha, Mungu ukinipa mimi mazuri iwe ni kwa sababu watu waone akumbe hata ukisoma dini unaweza kuishi vizuri. Nifanye mimi kuwa mfano. Watoto wetu wanaohofu kusoma dini leo wanitizame mimi, wajue naam, hata ukisoma dini utaishi sawa. Na haya maneno nilimwambia Mungu kwenye Al-Kaaba Makka. Nilikwenda mwambia Makka, mnaopajua Makka mnajua kuna mahala panaitwa Multazim kwenye Al-Kaaba. Baada ya Hajar al-Aswad kuendea upande wa mlango ule wa dhahabu wa Al-Kaaba, katikati pale al-Multazim. Nimekwenda semea hapo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akanitoa kwenye hiyo shida, akanitoa kabisa. Yule babu anakuja saa 12 asubuhi, tushaagana siku nyingi sana, hafai kuja kwa sababu nishakuwa hatuhusiani. Akanitoa huko, na aliponitoa Mwenyezi Mungu akaona hamna, mimi sifai kuwa na nyumba moja, akaniongeza nyingine, akaniongeza nyingine, na sio moja, akaniongeza nyingine. Kwa hivyo zile tabu tabu zile za kukufanya uonekane kama ukisoma dini hali yako duni, huko Allah kashanitoa. Na inshallah atutoe sote sisi, atutoe Mungu kwenye matatizo. Muislamu hafai kudhalilika, hafai kabisa kabisa kudhalilika. Sasa unakuja kwenye swala, narudi kwenye darasa yetu hapa. Unakuja kwenye swala una hayo mawazo, pengine umeondoka nyumbani ndio umemwacha huyo babu kakaa mlangoni kwako, anasubiri kodi yake. Unafika kwenye swala, unaweza ukajikuta unatoa takbira ya ihram, usalli fardha al-asr lillahi ta'ala, Allahu akbar, attahiyatu lillahi salawatu. Unasoma tahiyatu kwenye kiamu kwa sababu ili dishi limeyumba, ili dishi haliko sawa, kuna mtu umemwacha nyumbani anakusubiri, huyo ndo kasababisha tahiyatu ije kabla ya alhamdu. Matatizo sana. Mwingine sio kodi ya nyumba, mwingine ni watoto wake washafukuzwa shule kwa sababu ya ada. Mwingine si kufukuzwa watoto shule kwa ada kamwe, ana vita yeye na mkewe ina karibu mwezi mzima nyumbani. Kuna hizi nyumba hizi, mshukuruni Mungu, sisi hakutufanya wanyama, sie kajalia kuwa watu, na watu wana heshima kuliko viumbe wengine. Walakad karramna bani Adam.
Mungu asema tumemtukuza mwanadamu akatupa maarifa, si tuwe tunakaa ndani tunajenga. Tungekuwa kama wanyama iporini, maana na wanyama wanaoana huko, wanyama nao wanawake zao, na sisi tungekuwa kama wao tunazagaa. Hapa hamna hata nyumba moja, tupo tu tunazagaa zagaa. Si tungekuwa na vituko kuliko wanyama, tungekuwa na vituko vya hali ya juu sana. Sasa kuna mtu nyumbani kwake unafika leo wiki ya pili ya tatu, kuna vuke linavuka huko ndani. Akienda msikitini ndio anakupumzikia, anapumzika kidogo. Akianza kurudi nyumbani jioni, anamuomba Mungu msaada, ya Rab, ndo narudi kule jahannam jioni hii, na nyumbani kule saizi yule shetani ananisubiri. Yani anamwita mkewe shetani, shetani ananingoja huko. Badala yake nyumbani haendi, anatafuta kijiwe cha kahawa, anakaa kwenye kahawa saa 12, saa 1, saa 2 kwenye kahawa. Kikombe kimoja cha kahawa kinanywewa masaa mawili na uongo mwingi. Kikombe kimoja uongo kama mara 100 hivi. Muda uende, muda uende. Watanisamehe mimi watu wanaofanya biashara nzuri, wanauza kahawa na vijiwe, wanisamehe. Lakini ni muhimu kujua vijiwe vingi vya kahawa ndio vituo vya uongo. Uongo, kusema watu, kusengenya watu, na mazungumzo yasiyokuwa na natija ya dunia wala ya akhera, ukitafuta ni kwenye vijiwe vya kahawa. Manake unajiuliza, kuna bwana lazima akakae kwenye kahawa mpaka saa 3, saa 4, saa 5 anarudi nyumbani kwenye kahawa. Hivi yule mkeo nyumbani kahawa kupika hajui? Kwa nini usinunue ukapeleka nyumbani akapika kahawa, mkanywa nyote, mnazungumza na mkeo, mnatia story vizuri, tayari mnakwenda ndani mnapumzika. Huoni raha ilivyokaa hapa? Unakwenda kaa kwenye kahawa, mtoto wa watu umemwacha nyumbani, mkeo azungumze na nani? Anazungumza na nani sasa mkeo? Anacheka na nani na yeye? Au umemfanya yule mkeo ni hirizi ya nyumbani? La, yote hayo matatizo, na ndiyo tunakuja nayo kwenye sala. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo unyenyekevu ni mambo matatu. La kwanza, ihdharul qalbi, ni moyo. Anayeswali na moyo wake uwepo kwenye sala. La pili, iskanul jawarih, iskanu aljawarihi. La pili ni kutuliza mwili, iskanul jawarih. Anayeswali atulize mwili, mwili uwe umetulia, kwa sababu pale ndiyo sehemu ya mwisho ya kutimiza adabu zake. Binadamu kama ana adabu, amefundishwa na wazee wake, amefundishwa na dunia, amefundishwa madrasa, adabu. Sehemu ya kwanza unayotakiwa kutekeleza hizo adabu ni hapa unapokuja kuongea na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uje kwa adabu. Kwa hivyo moyo uwepo na viungo vitulie. Allah atusaidie sana. Pana watu wakati wa swala mpaka unaona ajabu, maskini unaomba dua tu, unaona dhiki sana. Anaingia msikitini yuko salama, akifika kwenye swala hapo ndipo inafunguka ile mirija ya miayo. Naijua miayo? Sasa inafunguka mirija ya miayo sometimes na vikohoo, na kuna maeneo mwilini kunaanza kuwasha, huko nje hayakuwepo. Allahu akbar, alhamdulillah. Huko nje kulikuwa hakuna habari hizo kabisa, zinakuja funguka hapa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, na mimi nimekuwa napenda penda kidogo kufanya mifano ya viongozi wetu wa nchi, viongozi wa serikali. Ukialikwa tu leo uende ukazungumze na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa Albert Chalamila, ofisini kwake. Ukifika mbele yake umesimama unaongea na mkuu wa mkoa, utafanyaje? Utasimama vipi? Utaanza vikoho pale? Unajua mheshimiwa, utatiwa pingu pale mara moja, na hayo unayajua, ndio maana hutofanya hayo, unayajua yatakusibu hayo. Sikwambii hali kama utaalikwa kwenda kuongea na rais, mama yetu yule, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kiambiwa ukazungumze naye. Ukifika pale Ikulu langoni, Sie mtuulize, sie tumekwenda kwenda kwenye lango lile mara nyingi. Ukifika langoni Ikulu, cha kwanza utakachofanyiwa ni kusachiwa, na vitu vingi utaviacha, ikiwa pamoja na simu yako na nini, utaacha eneo la getini. Halafu utaenda huko ndani, itategemea mnapelekwa ukumbi gani siku hiyo. Ukishaambiwa haya, Mheshimiwa Rais yule pale kaongee naye, umebaki wewe na rais anakusikiliza. Nambieni nyie watu lillahi ta'ala, utapiga miayo? Yaani ukikaa mbele ya rais utapiga miayo? Mheshimiwa, nimekuja kukuona leo hapa. Utafanya hayo? Tufike mahali tuambiane ukweli akhi. Unaweza ukasimama kama umemwagiwa maji ya baridi mwilini na lugha zako zimetimia adabu, wala hugeuki kushoto wala kulia, kwa taadhima na nidhamu utakayompa, adabu yako imetimia. Mwisho utaambiwa ushasikiwa, unaweza kwenda. Utageuka pale, utadhani na wewe umekuwa askari kwa nidhamu kabisa. Unakaribia upige saluti hata kama sio mwanajeshi. Unageuka unaanza kuondoka. Adabu hiyo ni mbele ya mwanadamu mwenzako. Hapa ukija huji kuzungumza na mtu, la, unakuja zungumza na nani hapa? Nyinyi watu mkiswali mnaongea na nani? Kadiri mnavyoamini kwenye itikadi yenu mnazungumza na nani? Si mnaongea na Mungu hapa? Sasa adabu yako yote kabisa hapa ndio mahala pa kuitoa hapa. Utulie kabisa, akuone Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zimetimia adabu zako mbele yake. Maana sasa unataka kumuomba haja zako. Unyenyekevu ni kuhudhurisha moyo, unyenyekevu ni kutuliza viungo. Inaitwa iskanu aljawarihi, kutuliza viungo. Tuliza viungo. Kwenye zile swala za kusalishwa, kama hapa masali la asiri, na swala ya alasiri na adhuhuri ndio zinazosomwa kimya kimya, siria, nasoma kimya kimya, sio? Tusikiani. Imamu huku mbele akizidisha chochote, kwa mfano amesoma suratul Fatiha, nyi hamsikii kwa sababu ni kimya kimya. Akaingia sura nyingine, imamu hamsikii anasoma nini, ni kimya kimya. Kuna wakati huku nyuma kuna watu wanamuona imamu kasharifusha, yani hicho kisomo cha imamu kimekuwa kirefu hicho, na sasa kinawakera. Mnayo namna ya kumwambia bwana, hichi kisomo kimetutosha. Namna yenyewe ni kusikia vimezuka vikohoo huku nyuma. Utasikia vikohoo kila pembe msikitini. Sasa usidhani kama ni wagonjwa watu wanaumwa, la, ile ni tanbihul ghafilina. Imamu anaambiwa basi imetosha huko mbele. Na dalili kuwa hawaumi watu kifua wakiwa huko nje hawakohoi. Wewe simama pale nje ukae uone kama wanapita watu na kifua. Kifua utakisikia humu ndani imamu akizidisha jambo. Ingawa pia naye hatakiwi kuzidisha sana, lakini akijaribu namna anavyokumbushwa ni kupiga vikohoo. Vikohoo vile vyote makosa. Makosa. Mungu atusaidie sana. Tusaidie sana. Unyenyekevu ni kuhudhurisha moyo, unyenyekevu ni kutuliza viungo, viungo vitulie. Namba tatu inaitwa tadbiratu al-adhkari wal-qiraati, au tadabburu al-qiraati wal-adhkari fiha, ni kuzingatia visomo na zile dhikri unazozifanya ndani ya swala. Kwenye swala kuna visomo, au sivyo? Tunasoma si kwenye sala, lakini tunazo adhkari tunazomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kumsabihi Mungu. Hayo yazingatiwe, azingatie mtu hapa nasoma nini na sasa kinafuata nini. Kwani anazingatia nini? Kwa sababu kuna mwingine hata tafsiri ya anachosema si akijui. Yuko mtu anasoma, na ndo wengi wetu unasoma, lakini unachosoma hujui unasema nini. Wengi wetu. Kwa hiyo sasa unazingatia kitu gani? Naam, uzingatie Uzingatie kama kisomo hichi ni cha lazima, hii ni nguzo hii. Kisomo hiki, hii ni sunna hii. Sasa hivi napita kwenye sunna, na sasa hivi dhikri hii ni ya lazima hii, na sasa dhikri hii ni ya sunna. Tadabburul qiraati wal adhkari ni kuzingatia visomo na zile dhikri. Sijui mnanielewa? Yakitimia hayo matatu, anaambiwa mtu kwenye swala amenyenyekea. Unyenyekevu ndio huo. Unyenyekevu ndio huo, ndugu Waislamu. Kunyenyekea ni mambo mangapi? Matatu. Fanya mambo matatu, utaandikwa kwenye karatasi na daftari la Allah kwamba wewe unasali ukiwa mnyenyekevu. Mambo matatu hayo. Nataka kwenda katika sunna ya pili. Kabla sienda sunna ya pili, nayarudia haya. Sunna ya kwanza ni unyenyekevu katika sala. Lakini huo unyenyekevu ni nini? Ni kuhudhurisha moyo, ni kutuliza viungo na kuzingatia visomo na dhikri unazozileta. Huko ndio kunyenyekea, Waislamu wenzangu, na nielewa.